Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi basi uweze kusubscribe channel yako pendwa Mnyasa Media ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali. Leo tumetembelea sauti moja bwana, tumekutana na mafundi hapa. Tutamuuliza jina lake ni nani na yeye anajishughulisha na nini. Kaka, habari yako?
Salama tu, habari ya wewe pia?
Njema kabisa bwana. Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Peter Mdiakoni.
Bwana, wewe ni fundi wa nini? Naona upo site hapa, unashughulika na nini hapa?
Binafsi ni fundi wa lifti maarufu kama elevator.
Ndio. Oh, elevator ama lift ndo nyinyi ndo kazi yenu. Kwa hiyo wewe kazi yako hii ya ufundi ulianza lini?
Ni muda mrefu kidogo. Naweza nikasema nilianza toka 2016.
2016. Bwana, maanake hapa takribani miaka mingi sasa imepita, maanake una uzoefu wa kutosha. Changamoto ya kazi ikoje na kazi yenu mnafanya fanyaje?
Hii kazi ina changamoto, kila kazi kusema kweli ina changamoto zake, lakini nikibezi sana katika upande wa lifti, labda changamoto. Labda uniweke wazi changamoto zipi mfano ambazo wewe unataka nielekeze kama nilivyosema.
Unajua sisi ambao tunapanda tunazijua lift bwana, lift zina changamoto yake. Mara usikia lift bwana imegoma, mara watu wamefungiwa ndani, kama hizo zina
Ndio hizo unazotaka nikuelekeze kidogo. Nianze kwa kusema hivi kwamba changamoto ambazo unaweza ukazipata labda katika lift. Cha kwanza kabisa labda mfano umeme ungekatika labda.
Umeme katika ndio.
Sasa lift kama haina, kuna kifaa tunakiita ELD, Emergency Landing Devices. Kama hiyo lift yako haina kifaa hicho, manake hiyo lift umeme ukikatika itabaki tu ipo kimya. Kwa hiyo watu wateja kama mfano walikuwa wamepanda humo ndani, hawezi akapata ile huduma ya kutoka nje, watabaki mpaka umeme urudi. Lakini kama emergency devices hiyo itakuwa itafanya kazi ambayo nimesema ELD, manake lift endapo umeme labda ukakatika hiyo ELD itapeleka umeme kwenye controller. Controller ninayozungumza ni hapa mfano.
Aha.
Na hii emergency landing devices ambayo naizungumzia ni hapa.
Okay.
Kwamba hii mfano umeme ukikatika hii itapokea. Hii inatumia betri, backup ya betri. Kuna betri nne ambayo kila betri moja inakuwa na voti 12.
Okay.
Kwa zile nne inakuwa voti ngapi?
Okay.
48 zile pale chini ninazozizungumzia.
Okay.
Sasa umeme ukikatika hii itapokea kwa kutumia ile backup ya betri, italeta umeme kwenye controller. Kwenye controller huyu ndo mama wa lift, programu zote ziko hapa.
Okay. Huyu ndo mama lift huyo.
Sasa hii lift iweze kufanya kazi, huyu ndo anadhibiti programu zote.
Okay.
Kwa yule ELD yule akileta taarifa hapa, huyu controller atapeleka.
Sawa sawa.
Akishapokea huyu ule moto ambao wa kutumia betri, ataleta kwenye lift, ambapo sasa lift itafungua mlango. Kwamba ikishapokea kule kule itafungua mlango, itashusha aidha chini au juu, itategemea na sehemu ambapo ilikatikia. Kama ilikatika wakati inashuka, maana yake itarudi chini kuweka lift level.
Okay.
Baada ndani ya dakika 5 itafungua mlango then itafunga. Na hapo kama umeme utakuwa bado hujarudi, basi lift itakuwa imezima, haina umeme, ila tayari watu ambao walikuwa ndani kwa wakati ule watakuwa wametoka nje.
Wameshatolewa. Na hiyo nyuma inaonekana nyuma yako ni nini hiyo?
Ndio hii bwana tunaita transaction machine, ambao ndo kila kitu pia kiko hapa.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Yaani tunasema ni kwa sababu lift kwa ufupi unaweza kusema ni complex machine. Unasema complex machine ni kitu ambacho kimeundwa na zaidi ya vitu na yani zaidi ya devices moja.
Complex machine.
Kwa mfano kwenye transaction machine hapo utakutana kuna mota hapo, utakutana kuna rope ziko hapa, kuna pule, kuna brake ziko hapa hapa, vitu vingi ambavyo ndio sasa lift inatumia brake, haisimami tu kama inasimama.
Okay. Okay. Kuna mpaka breki. Tumezoea breki kwenye magari. Kumbe mpaka kwenye lift kuna breki.
Kwenye lift brake ziko, ndio maana utakuta kama inashuka itakushusha floor ya kwanza, utasimama, utatoka. Ni brake zile ambazo zinakamata mara floor hii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo brake ziko ambazo ndo kama hizi, mfano hizi tunaita brake pad.
Okay.
Maana kama hapa hii huu kuna brake upande huu wa kushoto kwangu huku na huku pia kulia pia zipo.
Okay.
Kwa hiyo brake zipo ndugu yangu, sihofu. Kwenye lift kuna brake.
Sawa sawa. Okay, kuna kifaa kingine hiki hapa ambacho nakiona pembeni yangu hiki. Hiki kinaitwaje hiki?
Hii tunaita ni stabilizer.
Stabilizer.
Stabilizer kwa wale wataalamu wa umeme wengine wanaita ni transformer. Sasa tunaweza kusema hii ni stabilizer ya lift ambayo yenyewe umeme ukitokea mfano kwenye hii, unaona kwenye main switch ile kule, umeme ukitoka kule unakuja hapa kwenye stabilizer.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kazi ya stabilizer maana yake unasema stabilizer ni kustabilize kwamba kitu kinachotakiwa kibaki huku na kinachotakiwa kwenda kiende kule.
Kiende kwenye mashine.
Kwa mfano lift ili iweze kusukumwa au kusukumwa kwa maana kwamba itembee, inahitaji angalau hapa kwenye stabilizer hapa wasome kuanzia miti ngapi hapa, kama hivi unavyoona 300 ngapi?
Hii 307 hii.
Maana yake 388 au 87 kama unavyoiona kwamba hii ikishapata kiwango hiki, maana yake hii ina uwezo wa kusukuma lift kule iweze kufanya kazi.
87 ndio.
Lakini hii ikiwa chini hapa, lift yake itakuwa haiwezi, yaani kifupi haiwezi Kufanya kazi.
Sawa sawa. Haiwezi kufanya kazi. Kazi.
Kwa hiyo ni stabilizer ambayo ina stabilize umeme ambao unatakiwa kwenda kwenye controller kwa ajili ya matumizi ya lift au lift iweze kufanya kazi.
Kazi.
Kwa hiyo kumbe katika lift, kwa sababu lift ziko za aina nyingi. Kuna elevator, kuna Renaissance, kuna escalator. Tunaposema elevator ndo kama hii mfano.
Ndio, ndio.
Kuna elevator za namna hii, ni elevator ambayo devices zake zimefungwa katika machine room.
Aha. Ndio.
Mfano hii lote ile eneo tunaita machine room kwa sababu hii ni machine room.
Okay.
Sasa machine room kunafungwa nini?
Machine room hiyo.
Kama hii controller ipo, kuna hii stabilizer, na hii transaction machine ambayo ndio kuna ile motor hiyo na vitu vingine.
Vingine.
Sasa hii katika elevator hizo hizo kuna zingine zinaitwa Renaissance. Renaissance zenyewe haziwi na machine room kama hivi unavyoviona hivi. Yenyewe inakuwa ndani ya shaft sasa.
Okay. Okay, inakuwa kwenye mfumo mmoja.
Kama kule mashine yote vitu kama hivi vinakuwa controller nini vinakuwa vipo ndani ya shaft yenyewe. Hatuji kama hivi tunavyokuja machine room, tunatemea ndani kwa ndani.
Ndani. Sawa sawa.
Ndio. Na escalator ni ile lift ya ngazi. Nadhani wewe pengine unazunguka zunguka hapa mjini. Umeziona huko mjini lift zile za ngazi.
Ni kweli. Zile ambazo kwa mfano kwenye supermarket tunaziona.
Mfano uchumi ziko zile tunaita escalator.
Sawa sawa.
Ndio, karibu.
Kumbe kuna aina nyingi za lifti. Sisi tunafikiri labda za kwenye majengo tu marefu, kumbe kuna hata zile zingine ambazo zinafungwa kwenye supermarket ambazo ziko mfumo wa ngazi, nazo zile kumbe ni mfumo wa lifti.
Ndio, wao ukisema lift, lift ni general term kwa nyinyi mnaosoma language kidogo, wataalamu wa language. Ndio tunasema lift ni general language. Hata ukinipa lift ya baiskeli unaweza kusema ni lift, lakini kiufundi hizi zinaitwa elevator, kuna Renaissance na zina majina yake ya kifundi. Lift ni lift tu kama nilivyosema, kama ni general term kwamba lift unaweza kwamba lift ya gari, lift ya nini ya baiskeli, lift ya yeyote tu mtu anaweza kukupa lift, lakini umetamka in general, lakini hizi zina majina yake kama nilivyosema kwamba kuna Renaissance, kuna elevator, kuna escalator, kuna zingine na mobile crane, zipo zote.
Okay. Sawa sawa. Kwenye masuala ya umeme, lifti inatumia umeme wa namna gani?
Ni umeme tu wa kawaida. Umeme wa kawaida ambao tunatumia, lakini uwezi kwa, yani utofauti wake ni kwamba kwenye lift uwezi ukatumia switch moja na ile ya nyumba. Yani kwa mfano umeme wa majumba na umeme wa lift zote zikawa lift nini switch moja.
Moja
Umeme wa lift huu unajitegemea wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo kama ni nguzo iko karibu na kutatoka kwenye nguzo na kwenda kwenye lift moja kwa moja.
wenyewe kwenye lifti.
Uwezo ukatoka kwenye nyumba kama hivi, unaweza labda lete chumba hiki si hiki, kwa hiyo uwezo ukarupu kule kutoka ili uweze kutembea.
Manake unajitegemea umeme wake.
Maana unakuwa ni mdogo mdogo, ule wa nyumba unakuwa ni umeme mdogo sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio maana nataki umeme mkubwa sana ili kuweza.
Wengine wanasema sio three phase sijui ni huo.
Ni huo kwa ufupi naweza kusema ni huo ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Naona huko na fundi mwenzio hapa, naomba na yeye nizungumze naye kidogo nisikilize anasema. Fundi, habari yako bwana?
Habari mzuri
Naona kwa jina unaitwa nani ndugu yangu?
bwana. Kwa majina naitwa Jumanne Suleiman.
Ndio, ndio. Naona uko kazini hapo.
Nipo kazini hapa, nafanya majukumu ya kila siku. Ndio.
Ahe, wewe ufundi wako ulianza mwaka gani ndugu yangu?
Mimi fundi wangu nilianza 2010.
2010.
Ndio.
Kwa hiyo una uzoefu wa miaka zaidi ya 10.
Zaidi ya 10 mpaka hivi sasa.
Ehe. Changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kama nyinyi mafundi lift?
Changamoto ni zipo na ni nyingi, kwa sababu lifti ina eneo kubwa. Kwa hiyo kuna changamoto kwanza za mitaani, kuna mafundi ambayo sio wazoefu kwa sasa, lakini kuna mafundi wapo wazoefu na ni wazuri. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Kwa hiyo mpaka mteja kama hivi akuamini na ufanyie kazi yake vizuri, kwa hiyo lazima kuna kitu cha ziada umekionyesha.
Lazima kuna kitu cha ziada umekionyesha mpaka mteja anakuamini bwana, kabidhi lift yake, fanya kazi kwenye mashine yangu, manake umeaminika.
Mpaka mteja anakuamini yeye, hivi chukua, fanya kazi kwenye lift yangu. Ndio, na hivi ninavyokuambia, kwa mfano kama hapa nilipo nina miaka karibuni ya 6 nipo hapa, mteja ameniamini na inaenda vizuri.
Kwenye hii site. Bwana hongereni sana bwana.
Asante sana.
Ehe. Kwenye uzoefu wako wa kazi umekutana na tatizo gani ambalo labda kipindi hicho unafanya kazi labda uko site fulani, kuna changamoto labda ilijitokeza ukasema hii changamoto hii ilikupelekea mpaka ukaanza kujilaumu kufanya hiyo kazi. Changamoto gani labda iliwahi kukumba?
Changamoto ni kubwa kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi nipo najitegemea, lakini kipindi hiko nipo ndani ya kampuni ambayo japo siwezi kuitaja, lakini changamoto ni kubwa kwa sababu kwanza kazi ya lift ni hatari. Unapokuta ukiwa upande wa installation, Kuna haina, yani kipindi unafunga kuna hatari kubwa sana, maanake ni kazi ya lazima uwe safe zaidi. Unaona bwana, kuna kunyanyua vyuma, kuna maumeme, kuna yani changamoto ni kubwa sana mpaka inakamilika lift. Kuna muda kama hujajitolea huwezi kuendelea kazi ya lift.
Unaweza ukaacha.
Ukajutia hata uamuzi uliofanya.
Kumbe ni kazi nzito sana hii.
Kazi kubwa nzito nzito sana. Na sio ya kubahatisha.
Bwana fundi, Neno lako la mwisho labda kwa mafundi wengine ambao wanakutazama hapa na wenyewe wanafanya shughuli kama hizo, unawaambia jambo gani labda?
Cha kwanza nawaambia tuwe waaminifu kwa wateja. Kwa sababu siku zote sisi hii kazi haijazoeleka Tanzania. Umeona bwana, ni teknolojia ya wenzetu, sisi tumeletewa na sisi kama Watanzania tunajifunza kwa sasa, tumejifunza kama sisi mpaka sasa tumekuwa wazoefu, tunafanya mwanzo mwisho. Kwa hiyo mpaka mteja anakuamini ni lazima na wewe kwanza umwaminishe mteja kwamba unafanya kazi yake vizuri, usiwe na wizi, usiwe mjanja mjanja. Umeona bwana, yaani ufanye kama vile inavyotakiwa.
Na wale vishoka, maana kuna fundi wengine vishoka bwana, yaani mtu kazi haiwezi basi naye anaingilia kati, naye mradi afanye apate riziki. Au
Nimekwambia kitu kimoja, lift sio jambo la kujaribu. Yaani kiufupi lift ni umeme. Sasa kama umeme na umeme yoyote, kama muulize fundi yoyote umeme anaujua umeme. Umeme sio kitu cha kujaribu. Ukijaribu umeme na kuua. Umeona bwana, au unaharibu mali za watu, unamtia shoti mteja. Kwa hiyo kama hujui, bora ni uache au mtafute mtu ambaye anajua aje kufanya. Umenielewa?
Sawa sawa.
Lakini sio kwamba unakuja kujaribu na nini, utamtia hasara au wewe mwenyewe utajijia damage au kumsababishia hasara kubwa hata mteja wako.
Bwana, shukrani sana fundi.
Ndio.
Shukrani sana kwa maelezo yako ambayo nafikiri watazamaji wa Mnyasa Media wameweza kutazama. Nyinyi mnapatikana kwa namba zipi za simu? Labda kuna watu wengine labda wakavutika, labda siku nyingine mnataka kufanya nao kazi.
Mimi napatikana kwa namba 06 21 27 14 34 au Airtel 06 83 88 24 34.
Kwa kufundi, tumalizie, wewe una neno gani la kuambia watazamaji wa Mnyasa Media, labda ushauri wa fundi vishoka wale ambao wanakurupukia hizi kazi, una jambo gani la kuambia?
Kwa mimi bwana, labda kabla sijaendelea tena niongezee kitu kimoja ambacho kidogo nilikisahau angalau cha muhimu fundi alikisema hapa. Kwamba fundi I mean lift sio kitu chepesi chepesi kama wengine wanavyodhania. Kwamba lift bwana ni kitu kigumu kwa ufupi naweza kusema ni kitu kigumu au pia ni chepesi vile vile. Kwa nini nasema hivi? Amezungumza mheshimiwa hapa swala la installation kwamba wakati wa kufanya installation. Hii lift ili iweze kutembea hii haihitaji mtu aina hii moja, kwamba labda mmoja tu ndo aweze kufanya kazi hiyo ili iweze kufanyika.
Moja.
Hapana, hii lift ili lift iweze kutembea au kufanya kazi, kwanza inahitaji watu wa aina zaidi ya watano ambao wanatakiwa washiriki wa pamoja. Ingawa katika hao watano mmoja anaweza kaa na viweza vyote na ikatembea vile vile.
Ndio.
Ni watu wa aina gani ambao wanaweza wakaifanya hiyo lift iweze kutembea? Cha kwanza, mtu wa kwanza kabisa wakati wa installation anahitajika mtu wa mechanics. Mtu aliyesomea mambo ya mechanical. Hii lift si unaona wewe kama unavyoona kuna vyuma
Kuna vyuma humu unaona?
Kuna mambo ya vyuma kama unavyoona, kuna mambo ya bolt nini. Hizi zote ni mtu wa mechanics ambaye ameweza kuvitengeneza hivi vitu unavyoviona hivi. Lakini mbali na hiyo, mtu wa pili anahitajika welder.
Okay.
Katika kufanya hiyo kazi wakati wa installation ili iweze kufanyika, mawelder ni watu wa muhimu sana katika industry ya lift.
Sawa sawa.
Mawelder kuna kuchomelea. Mfano unaona kama hapa kule ndani kwanza kwenye shaft humo kuna kuchomelea reli, bracket, hata kama mawelder kuna sehemu za welding ambazo zinatakiwa mtu achomelee. Sasa mtu kama ana experience ya kuchomelea au kufanyaje, hawezi akafanya hii kazi, ataiona ni ngumu.
ngumu sana kwake.
Mtu wa tatu, kuna mtu wa umeme ambaye ni mtu wa muhimu sana. Lift inatumia umeme hii. Kila kitu ni umeme. Kwa hiyo kama umeme kidogo upo nyuma kwako, huwezi ukafanya hii kazi, utakufa mapema kwa kuzingatia yule tunaita safety, mambo ya usalama. Sababu umeme unahitajika, I mean knowledge ya umeme inatakiwa uwe nayo ili kusudi uweze kuifanya au kufanya hii kazi ya lift. Na mtu wa nne sasa. Mtu wa nne ni mtu wa programming. Lift inatumia program.
Sawa sawa.
Ina program zake. Unaona bwana?
Ndio.
Sasa programu kwa maana inaweza programu kwa maana kwamba ni mtu pia wa kompyuta. Hawepo mtu ambaye una skills ya kompyuta.
Kwa lazima kuwe na mfumo, ajue mfumo wa kompyuta.
Ajue kompyuta vizuri ili kuweza kuweka programu kwenye nini? Haya, kwa sababu kwamba mtu wa kompyuta lazima awepo Wa nne hiyo. Kwa nini? Kwa sababu lift kwenye mambo ya programming, za program kwa kutumia kompyuta, lazima awepo mtu mwenye knowledge hiyo. Na mtu wa mwisho naweza kusema mtu wa electronics. Lift inatumia kadi kama hivi unavyoziona hizi.
Kadi
Sasa saa nyingine kadi inaweza ikapata shoti. Sasa utalipia vipi kadi kama huna knowledge ya electronics? Lazima umpelekee mtu wa namna hiyo ambaye anaweza akalipia kitu ambacho kimeharibika au kimefanyaje, anaweza akafanya hiyo kazi. Lakini faida yake kwamba yote katika yote hao wote niliowataja, kwa mfano tunaye fundi mkuu hapa Mr. Jumanne hapa kwamba amefanya kazi kwa muda mrefu. Maanake huyu mtu kwa saizi maanake ana uwezo sasa wa kufanya hivyo vitu vyote. Anaweza kufanya welding. Umeona kitokea sehemu kama hiyo kwenye lift unahitaji welding, anaweza kafanya. Anaweza kafanya mambo ya umeme kama kuna changamoto ya umeme hasa wa lift, lakini anaweza akafanya na kazi kaenda.
Ndio.
Anaweza kafanya mambo ya kompyuta kama kuna programu labda lift inapoteza mwelekeo. Kwa mfano wewe umeicommand iende floor ya kwanza, labda inaenda juu, isimami pale ya kwanza, inaenda juu chini juu chini. Kwa hiyo ana uwezo huo pia kwa kutumia kompyuta akafanya hiyo programu lift akairudisha kwenye mfumo wake wa mwanzo kwamba ikawa inasimama katika ile sehemu ambayo kunahitajika. Kama ni floor namba 1 itasimama namba 2, namba 3 na vitu vingine. Kwa hiyo uvumilivu, cha kwanza kabisa kama alivyosema fundi wenzangu kwamba uwe mvumilivu kwanza, kwa sababu ili kujua kitu hakuhitaji tu sio kitu cha mama mama kwa sababu mimi najua. Lazima kwanza uwe mvumilivu. Na mvumilivu maana ndio unaleta nini? Faida kubwa kwamba utajifunza, utajua vitu vingi kwa wakati, utaendelea vizuri zaidi na utakuwa fundi mkubwa zaidi. Na kingine, si hatujazungumzia mambo ya safety, tulizungumza kwamba wengine wanakuwa na hofu sana. Utakuta mteja amepanda labda lift, anasema si lift bwana, sianguki, mbona nashuka ina nini? Kama tulivyosema kwamba nao pia lift ina safety pia vile vile zaidi ya 5. Unaona kwa mfano sema siwezi nikakuonyesha, lakini ile kule. Ile pale tunaita governor switch. Ile kule chini kule.
Chini kabisa.
Mfano hii kule. Ile pale. Ile tunaita governor switch. Kazi yake ni nini? Kwa mfano hii inaweza ikafeli brake. Kuna kufeli pia kwa brake kama gari.
Brake zinafeli.
Na kwamba lift naye ile kana tembea sasa ikafeli labda brake mfano, ile governor switch ina trip.
Okay, inazuia kwamba isiendelee.
Ina trip, yani inashuka, kuna kazi nani kako pale kana trip, kanashuka, yani kako hivi alafu kanashuka kidogo chini.
Okay. Okay.
Akishuka chini maana yake ili inakamata kwa nguvu kwenye ile reli zake za ndani kwenye shaft. Kamata sana lift inasimama hapo hapo.
Okay.
Hiyo ni safety ya kwanza ambayo ndio safety kubwa katika lift. Lakini pia piti kule chini kabisa, na wewe shaft hujaona, lakini humo kwenye ndani humo kuna shaft ambayo tunaita shaft, lakini piti kabisa chini kabisa kule pia kuna kwa na limit switch zipo vile vile. Zipo za chini na zingine ziko za juu kwa ndani ya shaft, lakini kwamba mfano lift ikiwa imeoverrun, overrun maana yake inaweza ikawa aidha imeoverrun kwa juu au imeoverrun kwa chini. Ikishuka kwa chini kigusa vile switch inasimama hapo hapo. Vile vile ikija juu haiwezi kapitiza, yani kwamba mfano kama hapa inakuja ikagonga moja kwa moja mpaka juu, mradi kigusa tu switch zile taa inasimama, haiwezi kazidi ikavuka, yani kwamba iende juu zaidi. Kwa hiyo bado kuna hizo, kuna fire switch ziko nyingi tu kama hivyo nilivyosema. Kwa hiyo lift na watoa hofu kwanza wateja wanaotumia au watu wote wanaotumia kwamba wasije akasema kwamba si lift bwana hazina usalama, si hazina bwana, lift iko safe kabisa, ipandeni tu wateja yoyote tu lift, mzingatie tu mipande, ila cha msingi mkumbuke tu floor mnazo enda, maana kuna mtu anaweza kaa anaenda floor namba 4 kabonyeza namba 3 anashuka namba 2 baada ya kushuka floor husika. Kwa hiyo ni hicho.
Sawa sawa. Kwa hiyo fundi, hiyo ndo lift ambayo umetuelezea namna ambavyo inafanya kazi.
Ambayo ni namna hiyo inavyofanya kazi, na nimesema hii ni complex machine, yani complex machine kwamba inaundwa zaidi ya kitu kimoja kwa ufupi.
Kimoja. Nakumbuka zamani wakati tunasoma enzi hizo tulikuwa tunasoma simple machine, complex machine, vitu kama hivi tulikuwa tunavisoma darasani enzi hizo.
Sasa hapa tupo kwenye practical kabisa kwamba hii ndio tunaita complex.
Complex machine.
Complex machine ni kwamba hii mfano machine inakuja na vitu tofauti tofauti, lakini unaanza kuattach. Fanya dismantling mpaka inaunda umbo ambalo linalotakiwa au kiwango ambacho mtu mwingine anaweza kusema sasa lijumba lile analiwekeje ndani ya shaft?
Sawa sawa.
Wewe shaft ndogo lakini inatembea ndani, waliwekaje vitu, waliwekaje? Au kwa mfano vyuma kama hivyo uliwekaje mpaka huku? Ilikuwaje? Kwa hiyo kinakuja kimoja kimoja, then inaanza kukiunda.
Sawa sawa. Mtu akitaka kukupata fundi anakupata kwa namna gani?
Inatokea kama hivi. Mimi anaweza kanipata kwa namba zifuatazo. Namba ya kwanza ni ya Voda ambayo ni 0756 24 56 63.
Sawa sawa. Kuna
Na nyingine ya Tigo ni Tigo 0718 86 48 47.
Na sisi kazi yetu kubwa kwa sasa hivi ambayo tunaendelea nayo, mfano kama mteja na lift yake, kwanza kabisa kazi kubwa tunahusika na mambo ya service zaidi, lakini pia installation tuko tumeiva, tuko vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Hapo umetuona tuko wawili, lakini tuna timu kubwa pia, tuko vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu asiwe na hofu akiwa na kazi yake, atatafuta tu kwa namba hiyo, tutamfanyia kazi yake kwa uzuri zaidi na atafurahia huduma zetu vile vile. Kwa hiyo tunahusika mambo ya maintenance pamoja na installation ya lift au elevator kwa lugha ya kisasa zaidi.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, nafikiri umeweza kupata maelezo hapa ya kina kutoka kwa mafundi wetu ambao tuliwatembelea site fulani hapa jijini Dar es Salaam. Wamezungumzia juu ya swala zima la namna gani lift inafanya kazi na kuoperate na namna ambavyo wao wanashughulika na shughuli hizo. Bila shaka mtazamaji wa Mnyasa Media umeweza kujifunza mambo kadha wa kadha katika kipindi chetu cha leo. Nikuombe sana wewe ambaye bado hujasubscribe uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Shukrani sana na uendelee kubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.